Kama nilivyokuambia, yani leo patia mapenzi matamu sana kupitiliza mpaka nikawa nashindwa kuelewa.
Tulia basi nifunge shati, mbona una mbwembwe hivi?
Leo umerudi upya ujue.
Hongera, siku hizi unajituma sana kufanya kazi. Moyo wangu unajikuta unazidi kukupenda.
Adela, mimi mtoto wa kiume na hizi ndo kazi zetu, eh? Sasa nisipofanya mimi atafanya nani?
Nashukuru kusikia hivyo, ila mimi nakuaga naelekea mgawani kufuata vyombo.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Ujue leo.
Leo kaa dabi ya Simba na Yanga vile.
Na nikasema hivi, lazima nikomae nishinde. Sio timu ni najua Simba Simba.
Wewe utachelewesha bwana, ngoja mimi nikamalizie huko vitu vingine.
Sasa mbona unaondoka bila kujifunga lakini?
Eh, na wewe naye unadeka, kuna muda unadeka bwana.
Unataka mimi nikafungwe na nani? Lazima ndeke. Wow, who is a man?
Sasa baadaye bwana.
Jamani. Yaani kama vile kuiacha hiyo na shida kuiacha hiyo.
Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Mm. Kiacha shilingi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua. Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende, ila kukupa
Mlowela, vipi, mbona umekuja kwangu wakati si kawaida yako? Mm?
Ndio baba, kabla ya kuondoka dada aliniambia nikiwa na shida yoyote nije kwako.
Mm?
Dada kabla ya kuondoka aliniambia nikiwa na shida yoyote nije kwako baba.
Hebu kuwa jasiri wewe, ongea kwa sauti kubwa, lakini jiamini, maana mimi sipendi watu wa design yako. Rudia, umesemaje? Mm?
Dada kabla ya kuondoka aliniambia nikiwa na shida yoyote nije kwako baba.
Alikwambia ukiwa na shida uje kwangu?
Ndio baba.
Safi, safi sana. Kupitia hilo limeisha, lakini naona uko na mgeni. Huyu ni nani?
Huyu rafiki yangu baba.
Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Disoni Matumla.
Matumla? Uko akina Matumla?
Ndio.
Nawajua, mnatokea Mahenge.
Ndio.
Safi. Safi sana. Basi Mlowela, shida yako imeisha kwa kuwa dada yako Bonge ni rafiki yangu tu muda mrefu. Utaenda kule bondeni, umeelewa?
Sawa baba.
Utachimba viazi debe moja, vitakusaidia wakati huu.
Asante sana baba.
Mnaweza kwenda.
Oh, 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 oh.
Bizo.
Ah, safi, niambie ndugu yangu.
Vipi? Safi kama kawaida.
Safi, na habari za nyumbani?
Ah, safi tu.
Mzima.
Mungu anabariki.
Niambie ndugu yangu.
Ah, sana. Nisaidie vitunguu viwili.
Ah, nataka vitunguu.
Eh.
Vitunguu vya shilingi ngapi ndugu yangu?
Vitunguu viwili
Vitunguu viwili. Kuna na kingine tena labda?
na viazi vya 500.
Viazi vya 500. Basi sawa, haina shida ndugu yangu. Hapo umepata.
Ila kukupa nafasi
Hivi hapa ndugu yangu umepata ndugu yangu.
Da, asante bwana.
Sasa karibu tena ndugu yangu. Karibu sana.
Asante, shukrani sana.
Ah, karibu.
Sana, asante.
Sawa sawa, hamna shida ndugu yangu.
Ni nani yeye ataoni haya ninayoyafanya mimi? Oh, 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 ah, ah.
Adela, vipi?
Oh, no, no, no.
Vipi umeumia? Umeumia sehemu gani? Mguu.
Kwenye
Mguu. Basi jitahidi. Inuka basi. Jitahidi inuka. Twende. Ah, twende. Huwezi.
siwezi kutembea. Unaniuma sana.
Umeumia wapi?
Hapo kwenye goti.
Kwa hiyo huwezi hata kujitahidi kidogo tufike?
Siwezi.
Eh.
Nashukuru kunibeba maana na maumivu makali sana.
Habari yako?
Safi mzee, shikamoo.
Alama.
Karibu mzee wangu.
Asante sana. Kwa naudi?
Ah, hapo udi nimeishiwa.
Basi nipatie tango moja.
Sawa mzee wangu, umepata. Ili hapa mzee. Karibu tena.
Mimi nakwenda.
Ah, samahani mzee. Nimekupa tango, sijui hela utakuwa sio umejisahau kunipa.
Mimi?
Ndio mzee wangu, nimekupa tango lakini hela hukuweza kunikabidhi.
Yaani wewe kundai hela mimi wewe? Wewe kundai hela mimi? Unaonekana unijui. Nakuuliza unijui?
Hapana mzee wangu, nakufahamu. Nakufahamu mzee. Samahani mzee wangu, naomba unisamehe.
Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini? Hii vita yangu nayopigana mimi, hivi ni lini nitashinda?
Ashura, mbona leo uko tofauti sana? Nini tatizo?
Kawaida tu.
Kawaida kivipi?
Hivyo Mapete, nikuulize, unachokifanya umeona kizuri?
Kipi hicho cha mimi kuwa karibu na wewe?
Wewe unahisi mimi sijui, lakini nikuelekeze, mimi nimekuona na mamangu mkwe. Wewe wakutembea na mamangu mkwe?
Mama yako mkwe?
Ndiyo, mamangu mkwe.
Ashura, haiwezekani.
Alafu na vibaya zaidi, na ushahidi ninao.
Wewe sio mwanaume wa kukuamini. Hivi unanichukuliaje kwanza? Nakuuliza Mapete, unanichukuliaje mimi? Namsaliti mume wangu kwa ajili ya upendo wako. Lakini leo hii unanikuta mimi sina maana.
Sio kweli Ashura. Siwezi nikafanya hivyo.
Wewe sio mwanaume wa kukuamini. Nimevunja ndoa yangu na haribu mapenzi kwa mume wangu na hata kumpa haki yake ya msingi mume wangu kwa ajili yako. Lakini leo hii wewe sio kutoka na mamangu mkwe. Unatoka na mamangu mkwe, unanizalilisha, unanishusha hadhi, unanikuta sina maana. Nikupe nini ujue nakupenda?
Lakini Ashura, sasa kwa nini umefikia huko? Eh?
Usiniambie nisiseme hivi. Nina haki ya kuongea chochote kile ninachokitaka. Wewe sio mwanaume Mapete. Ila kumbuka, hakuna jipya chini ya jua. Haya yote yatakwisha. Sawa? Yatakwisha tu kwangu. Unachonifanyia mimi naumia.
Ashura, wewe ni mwanamke ambaye yani naweza nikasema kwamba ndo kila kitu kwangu. Hakuna mwanamke hapa kijijini kama wewe. Yaani mimi ni msamini mama yako mkwe yule. Kakonda alivyonyorodoka vile alivyo. Eh? Hakufikia hata kidogo, wewe bado mtoto mdogo. Angalia pua. Eh? Mdomo. Umbile ulilonalo. Hivi mimi chizi nikalewe kwa mtu kama yule? Nielewe basi, mimi na utimamu.
Mimi sikuigizii, ila unachonifanyia mimi naumia. Kumbuka Mapete, mimi nakupenda.
Kweli.
Nakupenda.
Kwa nakupenda. Hakuna mtu ambaye hana makosa. Kumbuka una mtu na anakupenda hivyo hivyo. Kwani sina moyo wa kuumia? Kwa nini usinielewe? Sitoweza kufanya tena jambo lolote nikakuumiza, lakini pia sijawahi kufanya jambo kwa ajili ya kukuumiza. Elewa, navutiwa na wewe. Kila napokuona mbele yangu sitamani uweze kuondoka. Lakini unaondoka kwa sababu mimi pia mtu naumia. Ashura, nielewe basi, usiwe hivyo. Please, nakuomba tafadhali. Nakupenda sana. Siwezi kukuzuia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Asante sana, nakupenda. Ndio maana sikuachi. Yaani hata kama waje watu wangapi nitakaa foleni tu kwako ngoja.
Lakini usinifanyie hayo unayonifanyia. Kumbuka hata mimi binadamu jamani.
Sawa. Usirudi tena kuniambia hivyo, naumia. Mimi natamani niwe mtiifu kwako kila muda.
Usijali, sitofanya. Ila nikwambie kitu. Kwa kweli umenisamehe. Pelekea hiyo hela nikamwachie. Alafu baadaye nikija nitakuja. Kapa nitaita tu baby. Sikia nini? Natoka, si ndio?
Alafu nikija.
Basi kwa haina shida.
Unafanyaga sawa?
Dadela.
Be.
Nimeitika wito.
Mimi kuna jambo nataka nikuelekeze.
Basi nipo hapa. Nielekeze na kusikia. Dadela. Nakusikia.
Sijui utalipokea vizuri. Joy. Umeshindwa kuvumilia. Nakupenda Joy.
Sawa dada. Mimi nimekuelewa. Lakini nakuomba nisubirie kidogo nitimize jambo lililonileta. Alafu nitakupa jibu. Lakini hata nikimkosa huenda nikafikiria kwa namna fulani.
Sawa, naomba ufikirie, lakini naomba unifikirie na unipe jibu zuri.
Sawa, usijali.
Paka unasiana moyo chuma ama ni nani yeye ataoni haya ninayoyafanya mimi. Wo, Ooh, oh, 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 oh. Ah, ah. Oh, no, no, no. No, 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 no.
Eh, nakwaje?
Fresh bro, unaona upo?
Eh, tupo bana.
Ah, wewe ofisi yako nini bro?
Hamna, sister yangu huyu.
Ah, wewe sister yako? Ah, mweupe kazi luzelu hivi yani.
Rangi ya mtume hii.
Au sio? Ah, dada mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi mzima kabisa.
Nakuona. Safi.
Poa kabisa, nipo.
Fanya ubadilishe.
Nakuona. Haya.
Ebu badilisha baba, badilisha wewe, badilisha maisha haya. Oh, oh, oh. Badilisha, lisha, badilisha. Ooh. Hey. Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini?
Hiyo sio fair. Ashura. Ashura. Hapa ndo kwa bibi yako. Hapa ndo kwa bibi yako Ashura. Huyu ndo bibi yako.
Mgonjwa,
Umeniaga nyumbani unaenda kwa bibi yako, hapo ndo kwa bibi yako Ashura. Ashura. Ashura.
naomba unisikilize. Tulishakubaliana.
Hakuna hiyo. Usiniambie hivyo Ashura, wewe mke wangu, unajua Ashura ni mke wangu. Hapo unajua jinsi gani ninavyokupenda, hapo unaniambia hivyo.
Nina lebo mgongoni, mke wa asali natembea naye, si ndio?
Ashura.
Tumekubaliana nini? Sitaki unifuatilie kwenye njia zangu na kwenye mambo yangu.
Ashura.
Na hebu njoo hapa.
Ashura sasa huyo nani? Huyo nani sasa? Kumbuka mimi ni mmeo juu Ashura. Kwa mambo unanifanyia mimi sipendi ujue.
Nilishakuelekeza. Sitaki unifuatilie. Ehe, tulikubaliana nini? Tulikubaliana nini? Na kama umeshinda, naomba niondoke. Naomba niondoke. Nini?
Usiseme kuondoka.
Naondoka ndio.
Futa neno la kuondoka mke wangu.
Sitaki unifuatilie sasa.
Samahani, samahani kama nimekosea, naomba unisamehe. Neno la kuondoka usiweke. Na kuomba niko chini ya miguu yako mke wangu. Mimi usiondoke. Wewe usiondoke. Wewe ndo kipenzi changu. Mimi pale nilipokosea, mimi nilikuwa sielewi nini kinachoendelea. Naomba unisamehe mke wangu.
Unafika tu unaanza kupaniki kabla ya kuuliza, unataka umpige mkaka wa watu. Mimi nilikuwa naongea naye habari ya biashara, eh? Kuna mashamba nataka akodishe. Mimi nataka niachukue yale mashamba ili atusaidie. Umefika tu Ashura, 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 kila mtu asikie unanipigia kelele Ashura, Ashura. Kuolewa kosa.
Nimekwambia nimekosa. Blaza, mimi naomba unisamehe, nimekosa mimi kuingilia mazungumzo yenu. Nilikuwa sielewi kinachoendelea, lakini kama iko hivyo safi, mimi nilikuwa sijui. Mwambie basi mke wangu anisamehe. Mimi jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Na mimi sitaki aondoke nyumbani kwangu. Hakuna mwanamke anampenda zaidi yake yeye, naye mwenyewe anajua. Na sitavunja ahadi yetu tena mke wangu. Chochote unachotaka kufanya nimekuahidi wewe fanya. Blaza, nisamehe kama nimekukoseni.
Mimi nimeshakusamehe, lakini pia kama alivyokuambia tulikuwa tunaongelea masuala ya biashara, masuala ya kama alivyokuambia mashamba. Mimi nakodisha mashamba. Ehe, lakini pia viwanja, masuala ya uuzaji, kuuza ndo nahusika na idara hizo.
Nisamehe blaza. Mimi najua kweli hii ni biashara na biashara hii ya machungwa ndo maana iko hapa. Wewe mnunuzi wa machungwa. Nisamehe, naomba unisamehe.
Naomba uondoke basi.
Blaza, tumwambie basi mke wangu asichelewe.
Sikia. Usichelewe kurudi basi.
Nenda huko.
Fanya ubadilishe, e Mungu badilisha Baba, badilisha, badilisha akili, fanya ubadilishe, ebu badilisha Baba, badilisha wewe, badilisha maisha haya. Oh. Badilisha, lisha, badilisha.